Ipo katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Philip Ngumu yupo ange kutujuza hali ilivyo katika kaunti hiyo. Ngumu, iwapo unanipata, ni kipi kipya na hali ipo namna gani?
Naam, nakupata vizuri nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni. Kaunti ya Makueni ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika pakubwa na mafuriko haya ambayo yameweza kutokea kwa zaidi ya wiki 2 zilizopita. Ni kwamba kaunti hii ya Makueni tayari imepoteza watu 11 kutokana na mafuriko haya, wengi wakisombwa na maji, wengine wakiweza kuingia katika vidimbwi vya maji na vile vile wengine wakiweza kuangamia kutokana na majanga mengine ambayo yanatokana na mafuriko.
Ni kweli sijaona kabisa mambo yale ambayo mama mikakati ambayo imewekwa kushughulikia majanga haya. Kwanza hatujaona vijana ambao wamepewa mafunzo. Tunaona tu ni watu wa Red Cross, lakini tujue kama wamepewa mafunzo na pia wanatoka mbali. Kwa mfano mtu mmoja anaweza kuwa eneo moja ya kilomita kama 100. Je, huyo mtu ataokolewa aje katika kaunti yetu? Wito wangu ni kwamba kaunti yetu ingefanya centers kila mahali. Kwa mfano kuna Kibwezi, kuna Makindu, kuna Mtito. Hayo maeneo kungekuwa na emergencies ambazo wako pale kuresponse kwa haraka wanapopata mambo kama haya ya majanga haya ya mafuriko. Ni kweli kabisa kama kaunti ingeshughulikia mambo haya, sababu tunaona mafuriko haya yanapopita mingi ingine ni mito na ingine ni maporomoko ambayo tu yanaweza shughulikiwa na kaunti yetu. Kunaweza wekwa madaraja, kunaweza wekwa hizi zinaitwa drift, kunaweza wekwa zile culverts kila mahali, ili kwamba kuzuia haya maji yanapokuwa yakipita yazuiliwe, ili kwamba watu mahali wanapopitia pawe pako salama kwao. Pia kuwe na means kama mikakati ya magari ya kuchukulia wao kwa haraka. Magari ambayo tuko nayo ni ambulances. Tukiangalia ambulances zetu nyingi zimekwama na bado hazijatengenezwa. Ukienda kama maeneo ya Kibwezi utakuta kwamba ambulance zetu ziko pale, zingine hazijatengenezwa bado ni mbovu ziko pale. So tunaona magari ni machache yanayoshughulikia majanga haya. Ukienda Mtito ni vile vile, labda ambulance inaweza kuwa ni moja, sehemu za Makindu. So tuko na uhaba kwanza wa magari ya kushughulikia mambo haya kwa haraka.
Hiyo jana, katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni aliweza kuzuru kaunti ya Makueni kuweza kutathmini hasara ya mafuriko haya na akaweza kutahadharisha wakazi wa eneo hili kuhusiana na kuchipuka kwa maradhi yanayosambazwa na maji kama haya, akiweza kuhakikishia wakazi wa eneo hili vilevile kuhusu mikakati ambayo serikali imeweza kuweka kuhakikisha kwamba maradhi haya hayawezi kuambukika na hayawezi kufikia wakazi wa eneo hili, huku akiweza kutoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kuchipuka kwa maradhi haya.
We want to advise the members of public, please do not take water that is contaminated. Ensure that the water that you're drinking is boiled. Ensure that sanitation is well taken care of, because this is the time we are likely to find a lot of water flowing from the highlands to moving to the lowlands, and it's going to be very dangerous, especially for school-going children. Our parents, caregivers, please hold the children with a lot of caution. Do not allow them to go to school in a road where you know it is maybe too slippery or they are not able to cross the river alone. It would be important that you accompany your children. To the motorists along the road, please drive carefully, and especially now when the heavy rains are starting, would be important that you observe road safety measures so that we do not have a lot of accidents along the road. I don't think we have any outbreaks right now. We are just giving caution as we move forward, but we have had many, and that is why we continually give caution across the country.
Kutoka hapa Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumu nikiweza kueleza kwamba ni kweli mengi yameweza kushuhudiwa, maji haya yameweza kuleta hasara na ni mvua ambao serikali, wakazi wa eneo hili wangelitaka serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba haileti hasara katika barabara na vile vile maafa. Kwako studio.
Asante sana Philip Ngumu kwa taarifa hiyo, na ni matumaini yangu kwamba yale ambayo yameelezewa na katibu katika masuala ya afya mtakuwa mkiyazingatia zaidi kutoka.